Mlango wa 5. Sheria ya Kimaududi kuhusu kuritadi, yani mtu kuacha Uislamu na kwenda dini nyingine. Qur'ani tukufu inasema, hakika huu ni ukumbusho, basi anayetaka ashike njia kwa Mola wake. Sura ya 76 aya ya 30. Maududi naye anasema hivi, katika utawala wetu hatumruhusu Muislamu kuritadi, yani kuacha Uislamu, wala hatuiruhusu dini yoyote nyingine kueneza imani yake. Tamaa ya Sheikh Maududi kwa kupata nguvu ya kisiasa haina kikomo. Sheria kuhusiana na kuritadi aliyofanya yeye kwa hakika ndio upanuzi wa udikteta wake usiovumilia kitu. Hiyo hailingani kabisa na Islam. Dr. Isar Ahmad aliyefanya kazi pamoja na Sheikh Maududi alisema kwamba Sheikh Maududi alizikopa kanuni za chama chake kutoka kwa Maulana Abul Kalam Azad na kina ndugu Khairi, na mtindo wa uelezaji akauiga kutoka kwa Niaz Fatehpur. Lakini Sheikh Maududi jinsi alivyokuwa mwenye kujisifu sana, hakukiri kuiga huko fikra hizo, bali akazifanya ndio fikra zake mwenyewe. Kadhalika fikra za Sheikh kuhusu kuritadi dini, ijapokuwa chanzo chake ni kukosa, ndio kosa la maelezo waliowahi kufanya wataalamu wa zamani wa fiki ya Kiislamu, msingi wake ni Ukristo wa kale. Dhehebu la Deobandi ambalo upande mmoja lilishirikiana na chama cha kisiasa kilichotawaliwa na Wahindu zaidi, yani Indian National Congress, na upande mwingine lilikuwa kama maskari wa nyuma kupigana dhidi ya shughuli za Shudi, liling'arisha fikra za kimaududi kuhusu habari hiyo. Athari za maandishi ya Kimarx ambayo Sheikh anaonekana aliwahi kuyasoma alipokuwa mhariri kijana awezaye kuathirika, zinadhihirika wazi katika fikra zake. Mwendeleo wa Jamaat Islam kwa hakika ni mchanganyiko wa pekee wa matendo ya Kristo wa kale, kutovumilia kwa Deobandi, Mawahabi na uchochezi wa Kimaksi kuchafua amani. Kama tulivyoona katika mlango wa kwanza wa kitabu hiki, nadharia ya uhuru wa dini sio ya kukua au kuendelea katika mistari, bali ni kitu cha kutokea katika vipindi. Wakati wowote nabii wa Mungu ama msuluhishi anapotokea, yeye hupingwa. Anasingiziwa kwamba anagawa jamii na kuuvunja umoja wao. Anachekwa na kufanyiwa dhihaka kwamba ameritadi dini yake. Lakini hatimaye nabii hufaulu siku zote kuimarisha uhuru wa dini. Imani ya kweli ienezwayo na uhuru huo wa dini hugandama baadaye kuchukua sura ya fundisho gumu lisiloruhusu kuachana nalo. Katika ziara ya mwisho ya hekalu, Yesu alayhi salam alisema, mtolee Kaisari vilivyo vya Kaisari na mtolee Mungu vile vilivyo vya Mungu. Marko 12 mstari wa 17. Maneno hayo bayana yanatenganisha imani ya kidini na madaraka ya kisiasa. Lakini katika muda wa mwaka mmoja tu baada ya kupata madaraka ya kisiasa, mwaka 312, kanisa la Kikristo likagawanyika katika madhehebu. Kwa zaidi ya miaka 300 Wakristo walidhulumiwa na kustawi. Lakini mara baada ya Konstantine kutanasari, kanisa likakabili utengano wa maruhubani, mafarakano ya kidona na uzushi wa Kiarian. Katika historia nzima ya kanisa la Kikristo, uzushi ama kutengana na imani halisi ya kanisa ndilo jambo litiwalo umuhimu sana. Hilo lahusikana hasa na nadharia ya Mungu, uungu wa Yesu alayhi salam. Kama Yesu alikuwa Mungu katika maana kamilifu, na hata hivyo yumbali na Mungu, hapo miungu walikuwa wawili, na Ukristo ukawa dini inayoamini miungu wawili, si Mungu mmoja. Kwa upande mwingine, kama uhusiano wa uwana na ubaba ufafanuliwe kuwa uhusiano wa kidhahiri, hapo Mungu Baba atakuwa mzazi wa Mungu Mwana. Lakini mantiki ya uhusiano huo inamaanisha kwamba Yesu hakuwa Mungu mkamilifu, kwani kulikuwa na wakati ambapo yeye alikuwa hayupo na Mungu Baba alikuwapo peke yake. Wakristo wa kawaida wanamwamini Yesu kuwa sawasawa kabisa na Mungu Baba, ilhali Arius aliyeishi 256 mpaka 336 AD Alimhesabu kuwa alifanana kidhati na Mungu Baba. Kisha lipo swala la mama yake. Nestorius alifariki mwaka 451 alitangaza kwamba Yesu alayhi salam alikuwa na dhati mbili mbalimbali, yaani alikuwa mtu na pia alikuwa Mungu, na kwamba Mariamu alikuwa mama wa Yesu mtu, si Yesu Mungu. Kwa hiyo itakuwa afadhali kumwita mama wa Yesu alayhi salam. Imani ya kidesturi ni kwamba Mariamu yu mama, sio uungu wenyewe, bali wa neno la Mungu lililodhihirika kwa sura ya mtu, ambamo zimo hali zote mbili za Yesu kuwa Mungu na mtu. Mkutano mkuu wa kwanza wa maaskofu wote wa kanisa ulifanyika mnamo mwaka 325 katika Bithynian Nisea na ukatoa kanuni ya imani kuhusu utatu. Arius ambaye hakutubu akalaaniwa na mkutano na kufukuzwa nchini na mfalme Constantine. Mfalme aliamuru pia kuwa vitabu vyote vya Arius vichomwe moto na mwenye kuwa navyo apewe adhabu ya kifo. Duara la uhuru wa dini lililoanzia na Yesu wa Nazareti likakamilika wakati Justinian mwaka 483 hadi 565 alipoamuru kwamba mwenye kuritadi auawe. Adhabu hiyo ikawa sehemu ya kanuni katika sheria ya Rumi mnamo mwaka 535 AD. Ni bahati mbaya sana kwamba uhuru wa mawazo ulifutiliwa mbali na Wakristo wa Rumi ambao babu zao waliotanasari muda mchache uliopita walichomwa moto kwa kujifurahia katika Rumi ya Nero mwaka 64 AD. Kwa muda wote Wakristo walipokuwa wanadhulumiwa na wenye madaraka ya kisiasa wasiokuwa Wakristo, waandishi wa Kikristo walipigania uhuru wa dini. Lakini pindi kiti cha kifalme kiliponyakuliwa na Ukristo, kanisa lilianza kuona uhuru wa mtu binafsi katika imani kwa jicho la uhasama, jinsi serikali inavyotupia jicho utengano na uasi. Katikati ya karne ya 5, vitu vilivyokuwa vya Mungu na bado ni vya Mungu vikatolewa kwa Kaisari. Utawala wa kisiasa ukawa mkono wa kuume wa kanisa. Mtakatifu Augustino aliyeishi kuanzia mwaka 354 hadi 430, katika juhudi zake dhidi ya Madonatisti alihoji, yapo mateso ya haki ambayo kwayo kanisa la Yesu linawatesa waovu, linawatesa kwa mapenzi ili kuwasahihisha, kwa kuwatoa katika makosa, kuwachukulia hatua kwa wema wao, ili kuhifadhi wokovu wao wa milele. Mnamo mwaka 385 askofu mmoja wa Hispania jina lake Priscillian alishtakiwa kwa kuhubiria kwamba shetani na Mungu wapo pamoja siku zote na kuhubiri useja kwa watu wote. Yeye alikataa shtaka, lakini alihukumiwa na kupewa adhabu ya kufungiwa na mti na kuchomwa moto pamoja na wafuasi wake wengi. Martin Luther mwaka 1483 hadi 1546, kiongozi Mjerumani wa kanisa la Protestant Reformation, alikubaliana na mtangulizi wake Mkatoliki wa Rumi Agustino na akasema, wenye madaraja katika kanisa wana madaraka juu ya dhamiri, lakini imeonekana ni lazima waungwe mkono na utawala kwa kutoa adhabu maalum ya uharamia ili muradi kosa lifutiliwe mbali, ijapokuwa kuondoa dhambi ni jambo lisilowezekana. Lakini mtaalamu wa dini aliyekuwa Mprotestanti Mfaransa John Calvin wa mwaka 1509 hadi 1564 ndiye aliyemwathiri hasa Maududi rohoni. Yeye Calvin alipenda kueneza dini kwa upanga na kuweka kifo kuwa adhabu ya kuacha dini. Wakatoliki wanapaswa kupewa zile adhabu wanazopewa wale wanaochochea fitna ya kuasi serikali, juu ya msingi huu kwamba enzi ya Mungu ilipizwe kisasi kabisa, jinsi kiti cha kifalme cha mfalme kinavyolipizwa kisasi vikali. Mawazo hayo yalitiliwa moyoni mwa Maududi na Bwana Calvin, lakini ufafanuzi wake akafundishwa na mtaalamu wa Kiingereza Thomas Hobbes aliyeishi mwaka 1588 hadi 1679 katika kitabu chake Leviathan. Kwa kuwa uwezo wa kuonyesha miujiza ndio alama mojawapo ya nabii mkweli, na sawa na maoni ya Hobbes, siku za kudhihiri miujiza zimekwisha malizika zamani, hivyo hakuna uwezekano wa kupata mwongozo kwa njia na nabii ama ufunuo wa Mungu. Sasa mtawala ndiye mtu wa pekee mwenye madaraka katika mambo ya maisha na ya dini. Yeye pekee anao uwezo wa kuunda sheria, kwani yule ambaye anao uwezo halali juu ya maandishi fulani kuyafanya kuwa sheria, yeye mtu huyo pia anao uwezo wa kuthibitisha au kukataa maelezo ya sheria hiyo. Katika maoni ya Hobbes, uzushi katika mambo ya dini ndio uamuzi na utendaji dhidi ya imani iliyokubaliwa na watu jinsi ilivyothibitishwa na mtawala. Si kosa la uamuzi linalofanya uzushi katika mambo ya dini uadhibiwe, bali ni uasi wa mtu binafsi dhidi ya mtawala, kuufanya utii kwa maagizo ya dhamiri kuwa sheria ya kutumika kutawaruhusu watu wote kuasi watawala wao ili kuendelea kushikamana na dini yao ikiwa ya kweli ama ya uongo. Sawa na maoni ya Hobbes, hicho ni kitendo cha kuangamiza. Hakuna kuritadi bila uzushi, wala hamna uzushi bila fundisho la kanuni. Fundisho la kanuni ya Kanisa Katoliki liliandikwa kwa uangalifu katika imani ya Athanasia, yani Athanasian Creed, isemayo kwamba tumwabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika umoja, si kuzichanganya nafsi hizo wala kukigawa kitu chenyewe. Kwa kuangalia desturi hiyo ya Ukristo wa kale, sio ya Islamu, Sheikh Maududi akakuza mawazo ya asili ya Maulana Abul Kalam Azad na hukumati ilahia, yani utawala wa Mungu wa kina ndugu Khairi. St. Augustine, Martin Luther, John Calvin na Thomas Hobbes walimpatia nadharia isiyo ya Kiislamu ya imani halisi, fundisho la kanuni na uzushi, na pia elimu ya kutokuvumilia. Hata wataalamu wa mambo ya mashariki ambao sio Waislamu, wasioacha nafasi yote ya kuilaumu Islam, wamekubali kwamba katika Islam hakuna fundisho la kanuni wala uzushi. Goldziher anasema kazi ya fundisho la kanuni katika Islam haiwezi kulinganishwa na lile fundisho la kanuni linalofanya kazi katika maisha ya kidini ya kanisa lolote miongoni mwa makanisa ya Kikristo. Katika Islam hamna mabaraza wala mkutano wa wakubwa wa kanisa, synod, ambavyo baada ya kujadiliana sana vinaunda utaratibu wa kanuni ambao tangu hapo utahesabiwa kujumlisha imani sahihi kamilifu. Hakuna idara yoyote ya kikanisa ambayo ndio kipimo cha kujua imani sahihi ya kanisa, wala hamna maelezo yote maalum ya maandiko matakatifu yaliyoaminiwa kuwa sahihi yanaweza kuwa msingi wa itikadi na ufafanuzi ya kanisa. Ijmaa, yaani upatano juu ya shauri moja au rai ya mwafaka juu ya shauri moja, ina nguvu ya mwisho katika masuala ya vitendo vya kidini. Lakini ijmaa ni kitu cha kunapukia na eneo la mamlaka yake haliko wazi sana, na muradi wake wenyewe unaelezwa kwa namna mbalimbali, hususan kuwa na rai moja kutakuwa na athari gani kama ijmai isiyopingwa. Kile kinachokubaliwa kuwa ijmai ni mbali kabisa na kukubaliwa na kundi lingine kuwa ijmai. Mtaalamu mmoja wa mambo ya kimashariki aliye Myahudi wa hirimu hiyo hiyo, Bernard Lewis, ambaye hatasingiziwa kuwa mpenda Islamu, anasema hivi: kitiwacho maanani ndicho walichotenda watu, kufuata mila hasa kuliko imani halisi, na Waislamu waliruhusiwa kwa ujumla kuamini sawa na matakwa yao, sharti waamini kwa uchache umoja wa Mungu na utume wa Muhammad, na wafuate desturi za jamii. Kwa Sheikh Maududi, Islamu imekoma kuwa nguvu ya roho ya kumhimiza mtu. Baada ya kukubali nadharia ya uzushi na kuritadi, yeye hawezi kuikimbia mantiki ya Calvin inayoweka sheria ya kifo kuwa adhabu ya kuritadi. Lakini Sheikh alijasiri kunasibisha kiuongo agizo la adhabu hiyo kwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Sheikh aliwahi kuandika kijitabu kimoja juu ya madhumuni hayo, ambamo akamtaja Abu Bakar radhiallahu anhu, hatua zake za kijeshi alizochukua dhidi ya makabila ya wasi kuwa ni uhakikisho kwamba kifo kilikuwa ni adhabu ya kuritadi. Kabla ya kuifafanua hiyo, afadhali kuandika hapa chini maneno ya Sheikh kwa kuhakikisha jinsi alivyokuwa ameathirika sana na Wakristo wale waliokuwa mfano wake. Lakini kwanza nieleze kwa kifupi kwamba katika maoni ya wakuu wa Kristo wa Europa wa kikale, adhabu ya kuuacha Ukristo ilikuwa ni kifo, na kifafanusi cha pekee cha Ukristo kilichokubaliwa kilikuwa ni chao wenyewe hao wakuu. Kadhalika adhabu ya kuritadi Islam ni kuuawa.
Na maana pekee ya Islamu ni ile iliyotolewa na Sheikh Maududi ama wale walioshika mahali pake. Ni dhahiri basi kwamba katika serikali ya Kimaududi, mtawala wa Kimaududi atamwambia mtu kuwa Muislamu ama si Muislamu. Uamuzi wenyewe utakuwa nini? Maandishi ya Sheikh yako wazi kuhusu habari hii. Sawa na maoni ya Maududi, Waahmadia wameritadi na ndio kundi la watu wachache wasiokuwa Waislamu. Lakini Waahmadia pekee si wazushi. Ahle Quran, wafuasi wa dhehebu la Parvez pia ni wazushi. Hao ndio makafiri na walioritadi. Tena uzushi wao kwa kweli ni mbaya zaidi kuliko ule wa Makadiani. Amri iliyopo hapa chini iliyotolewa na Maulana Amin Ahsan Islahi kabla hajajitenga mbali na mafundisho ya Kimaududi, bali alipokuwa bado anahesabiwa mkono wa kuume wa Maududi, ilichapishwa katika Tasnim, gazeti rasmi la Jamaati Islam. Baadhi ya watu wanatoa shauri kwamba kwa kuwa hamna uwezekano wa kubainisha hadharani sheria ya Kiislamu, kwa hiyo serikali ya nchi hii, yani Pakistan, iundwe juu ya kanuni zilizoelezwa ndani ya Qur'an. Kama watu hawa wanamaanisha kwamba sheria imo ndani ya Qur'ani pekee na kwamba kanuni nyingine sio sheria, basi hiyo ni kufuru. Kufuru hiyo ndiyo kama kufuru ya Makadiani, bali nzito kuliko ile yao. Hukumu hiyo ni kinyume cha Waahmadia na Maahli Qur'an. Kugundua kwamba kufuru hiyo na kimatokeo kuritadi vinahusikana na makundi hayo mawili tu, mtu anapaswa kuchunguza vizuri. Sawa na maandishi ya Sheikh Maududi, lolote lile lisilo la kimaudidi ni uzushi. Mafundisho ya kimaududi ni kama kanuni za imani za Athanasian, na kuenda mbali nayo kiasi chochote ni kufuru. Sheikh anasema hivi: Waislamu asilimia 99.9 hawana ujuzi wa Islam au kupambanua baina ya sawa na batil. Hawajaelekeza hulka zao wala firka zao kwenye Islam. Muislamu ndiye Muislamu, kwani baba yake mzazi alikuwa Muislamu, na wakapokezana imani kizazi baada ya kizazi. Waislamu hao hawakuikubali kweli hiyo kwa sababu wanaiamini ndiyo kweli, wala hawakuukataa uongo kwa sababu wanajua huo ni uongo. Kama wakati wowote watu hao wakabidhiwa mambo ya Kiislamu na kisha mtu yeyote akifikiria kwamba shughuli hizo za Kiislamu zitaendesha barabara, mtu huyo anaishi katika pepo ya pumbavu. Anaendelea kusema, utaratibu wa uchaguzi wa kidemokrasia ni kama kusukasuka maziwa ili kugandisha yawe siagi. Kama maziwa yenye sumu ya kisukwasukwa, siagi ipatikanayo pia itakuwa yenye sumu. Kwa hiyo wale wanaodhani kwamba ufalme wa Mungu, hukumati ilahia, utapatikana tu wenyewe kama maeneo yenye wakazi walio Waislamu yakijikomboa katika utawala wa Hindu wengi, hawako sawa. Wataishia kupata serikali ya kikafiri ya Waislamu, kafirana hukumat. Sheikh anajieleza kwa uwazi zaidi habari hiyo katika maeneo yafuatayo yaliyomo katika kitabu hicho hicho. Taifa liitwalo Waislamu limefanyika kutokana na takataka za kila aina. Namna zote za tabia mbovu zinazopatikana baina ya makafiri zinapatikana hapa pia. Idadi ya waongo wanaonekana katika mahakama si ndogo kuliko waongo wanaonekana katika korti za mataifa mengine. Rushwa, wizi, uzinzi, uongo, ilmuradi hamna hulka yoyote mbovu ambamo Waislamu ndiyo nyuma ya makafiri. Maamrisho na maagizo hayo ya kimaududi ndiyo makamilifu sana, lakini pengine baadhi ya watu watatia shaka kwamba maagizo hayo yanawahusu wale Waislamu wa kawaida walio asilimia 99.9.9 na kwamba viongozi wa Waislamu hawahusikani na mambo hayo. Lakini Sheikh ametoa maelezo mengine pia yanayohusikana na uongozi wa Kiislamu na maulamaa, na amefafanua kwamba Muislamu yeyote awaye asiyekubaliana na imani ya kimaududi amepotoka. Sheikh anasema viongozi wa kisiasa wa kimagharibi, maulama, wataalamu wa fiki ya Kiislamu, viongozi hao wote wamepotoka katika njia zao na maisha yao. Wamepoteza njia ya kweli na wakatangatanga ovyo katika giza. Hata mmojawapo kati yao hanayo nadharia ya Kiislamu.
Basi sawa na maoni ya Sheikh Maududi, asilimia 99.99 ya Waislamu na viongozi wao wa dini ama wa kisiasa hawako katika njia iliyo sawa, wamepotoka na dherehe yao si ya Kiislamu, na wahalifu wa aina zote wanaopatikana kati ya makafiri pia wanapatikana kati yao. Kama mtu akiuita umati huu fungu la walioritadi kwa kusikiliza maelezo hayo hapo juu, Maududi atamjibu, wewe umesema hayo. Yeye alikuwa na tabia kusema waziwazi. Akizungumzia wanaoachana na Jamaat Islam, yeye alisema hii siyo njia ambayo mtu arudi nyuma juu yake. Kurudi nyuma ndiyo kuritadi. Kama kuachana na Jamaat Islam kuna kuungana na kundi lingine la Kiislamu ndio kuritadi, hapo kundi hilo lingine bila wasiwasi linakuwa ndio la kikafiri. Kadhalika Waislamu wale wanaoomba pale penye makaburi ya mawalii ndio makafiri, na pia Washia ndio makafiri wanaoamini makhalifa watatu wa kwanza kuwa wanyang'anyi ukhalifa. Na wote wanajua kwamba sawa na maoni ya Sheikh Maududi na maulama wa Deoband wanamuunga mkono, Waislamu walio wengi miongoni mwa Sunni wa India na Pakistan waitwao Mabarelvi na ndio makafiri. Baada ya kuwakufurisha wale wote wasiokuwa wafuasi wa Maududi, sasa Sheikh anazungumzia kirefu wale walio Waislamu wa kuzaliwa. Hii ndio sehemu iliyo ngumu kabisa ya mantiki ya Sheikh Maududi. Sheikh akizungumzia Islamu yake mwenyewe anasema, nimekwisha tupilia mbali Islamu ya kurithiwa. Nilitaali Qur'ani na kusoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sasa mimi ni Muislamu mpya, nimesilimu upya. Kwa kufuatana na habari hiyo yake, yeye akaunda utaratibu wa kuwasilimisha Waislamu. Anatoboa mpango wake katika maneno yafuatayo. Adhabu ya kifo inapotolewa kwa mwenye kuritadi katika serikali mpya ya Kiislamu, Waislamu wanahifadhiwa kubaki ndani ya kundi la Kiislamu. Lakini ipo hatari kwamba kwa njia hiyo idadi kubwa ya wanafiki itaishi pamoja na Waislamu. Hao wanafiki siku zote wataleta hatari ya uasi. Tatizo hilo nalitatua hivi kwamba wakati wowote mapinduzi ya Kiislamu yapatikanapo, Waislamu wote wasiotenda Kiislamu wajitangaze katika muda wa mwaka mmoja kwamba wanaiacha Islamu na wajitenge na jamii ya Kiislamu. Baada ya mwaka mmoja kupita, Waislamu wote wa kuzaliwa watahesabiwa kuwa Waislamu na sheria zote za Kiislamu zitawahusu hao kwa vyovyote. Watalazimishwa kutekeleza faradhi zote na wajibu wote wa dini yao. Na sasa mtu yeyote akitaka kuiacha Islamu, mtu huyo atauawa. Kila jitihada itafanywa kuwaokoa wengi zaidi iwezekanavyo wasiangukie ukafiri, lakini wale wasioweza kuokolewa watatenganishwa na jamii milele, yaani watauawa. Baada ya kutakaswa huko, jamii ya Kiislamu itaanzia upya na Waislamu ambao wameamua kwa hiari yao kubaki Waislamu. Shekhe hajatuambia chini ya vifungu gani vya ijtihadi sheria ya kuuawa kwa mwenye kuritadi italegezwa. Kwa vyovyote sheria hiyo italegezwa wakati wa kupatikana serikali mpya ya Kiislamu, hisani ya mwaka mmoja. Baada ya muda huo wa hisani, Waislamu hao walio makafiri wa kuzaliwa watapoteza nafasi. Sheikh anafafanua kwa nini yeye hawezi kumwacha hata mmojawapo wa hao wenye bahati mbaya. Anasema, lipo swala moja la mwisho kuhusu adhabu ya kifo linalowatatiza wengi kati yetu. Mtu asiyekuwa Muislamu ambaye akasilimu kwa hiari yake kisha akarejea katika ukafiri anaweza kusemekana amefanya kosa makusudi. Yeye angeweza kubaki dhimmi asiye Muislamu katika serikali ya Kiislamu. Kwa nini kaingia katika dini yenye wajibu wa watu wote kwa jumla, ambapo hawezi tena kukimbia? Lakini hukumu gani ya yule aliyezaliwa kwa wazazi Waislamu lakini mwenyewe hakusilimu? Huyo ndiye Muislamu wa kuzaliwa. Kama baada ya kubalehe yeye anataka kuiacha imani yake, ni juu yenu kumtisha kwamba atauawa akiritadi, na ndipo yeye atabaki kuwa Muislamu. Hiyo sio adili, yaani huo sio uadilifu. Tena jambo hilo litasababisha kuendeleza idadi ya wanafiki wa kuzaliwa katika jamii ya Kiislamu, idadi ambayo huzidi siku zote. Kuna majibu mawili ya swala hilo. Moja lahusikana na jiha ya utendaji na lingine kuhusu kanuni yenyewe. Kikawaida hakuna tofauti yoyote baina ya wafuasi wa dini fulani Wa kuzaliwa na wale wapya wanaoingia katika hiyo dini. Na hakuna dini yoyote iliyowatofautisha hao wa aina mbili, wapya na wale wa kuzaliwa. Wote hao wanatawaliwa na sheria zile zile za aina moja. Jambo hili haliwezekani tena. Ni mantiki mbovu kwamba watoto wa wafuasi wa dini fulani wahesabiwe makafiri ama wageni mpaka wapate kubalee, kisha wapewe hiari ya kujichagulia au kuikataa dini ama uraia wa nchi walimozaliwa. Jamii yoyote katika dunia hii haiwezi kuendesha mambo yake kwa njia hiyo. Hata tukikubali sheria ya kimaududi kwamba Islamu inatoa adhabu ya kifo kwa mwenye kuritadi na kwamba Waislamu wote ndio makafiri isipokuwa Jamaati Islam, hata hivyo hatuwezi kuhesabu wale Waislamu wasiokuwa wafuasi wa Maududi kuwa meritadi, hata sawa na mantiki ya Maududi mwenyewe. Hao ni makafiri wa kuzaliwa. Sheikh anataka kupata keki yake na kuila pia. Waislamu wasiokubaliana na nadharia ya kimaududi ya Islamu wameelezwa kwanza kwamba ni Waislamu wa kuzaliwa na pia makafiri, kwani walilelewa na wazazi wao katika mazingira ya kikafiri, kisha wakaitwa kuwa ni wenye kuritadi, kwani walipofika umri wa kujiamulia na kutoa kibali hawakukataa Islamu ya wazazi wao na kupendelea Islamu ya kimaududi. Asiyekuwa Muislamu akisilimu na kisha akiacha Islamu atauawa, kwa sababu yeye alisilimu akishajua vizuri kwamba baada ya kusilimu hataweza kuritadi. Kadhalika Muislamu wa kuzaliwa asiyekuwa mfuasi wa Maududi atahesabiwa kuwa ameritadi kwa sababu hakukubali Islamu ya kimaududi alipopata kubalehe. Hiyo ndiyo hoja ambayo inahakikisha kwa uwazi kwamba Sheikh Maududi alikuwa dikteta mwerevu na mtu asiyevumilia. Hakuna Muislamu aliyesilimu mwenyewe ama wa kuzaliwa asiyeweza kuingiliwa na yeye. Kaeleza kanuni ya Qur'ani isemayo hakuna karaha katika dini kama ifuatavyo. Hiyo inamaanisha kwamba sisi hatumshurutishi yeyote kusilimu, hiyo ni sawa, lakini hatuna budi kumwonya yeyote apendaye kuiacha Islam kwamba mlango huu haupitiki kwa wenye kutoka nje. Kama mnataka kuja, njooni kwa uamuzi imara kwamba hamtaweza kutoka tena nje. Mtaalamu mmoja wa mstari wa mbele wa dhehebu la Ahli Quran, Bwana Ghulam Ahmad Parvez, akirejesha kwa maelezo hayo ya aya ya Qurani iliyotolewa na Sheikh Maududi alisema, Islamu ya Bwana Maududi ni mtego wa panya. Panya anaweza kuingia humo lakini kutoka hawezi. Kiini cha hoja ya Sheikh Maududi ni kwamba kila dini inawatambua wazao wa wafuasi wake kuwa wafuasi wake. Kwa hiyo wazao wa wazazi wa Islamu, hata kama wazazi hao ni makafiri kwa kitendo, watakuwa miliki ya Islamu. Kama wazao hao wamekwisha milikiwa tayari na Islamu, watakuwaje huru kwa kujichagulia dini nyingine baada ya kubalehe? Akieleza habari hiyo, Sheikh anaonekana amesahau maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, kila mtoto azaliwapo huwa Muislamu, lakini wazazi wake humfanya kuwa Myahudi au Mkristo au Majusi. Kama kiini cha hoja ya Sheikh ni sawa, kwa nini basi kuihusisha hoja hiyo kwa wazao wa Waislamu pekee? Kwa nini hoja hiyo isihusiane na wazao wasiokuwa Waislamu pia? Kwa sababu sawa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao nao walizaliwa kuwa Waislamu. Hapo serikali ya kimaududi itakuwa na madaraka kamili juu ya kila mtoto wa asiyekuwa Muislamu, mtoto akiwa chini ya utawala Maududi ama hapana. Hiyo haileti tofauti yoyote. Sheikh alikwisha sahau hadithi hiyo, lakini nguvu ya mantiki yake itamuongoza kwenye upuuzi huo. Ukweli ni kwamba Sheikh Maududi ameleta upya neno kwa neno Ukristo wa kikale kwa sura ya Jamaati Islam. Akiichunguza sera yake kutokuvumilia, Elizabeth Labrousse aliye mwanahistoria wa Ukristo wa kikale akanena, kwa kuhusiana na kila mtu mmoja, sera hiyo inamfanya mtu kuwa shahidi ama mnafiki. Sasa linganishani maneno hayo ya Labrousse na yale aliyoandika Sheikh Maududi katika kitabu chake kitwacho The Punishment of Apostasy in Islam. Kama yeye aliyeritadi ni mwaminifu sana, hata kwamba hataki kuishi kama mnafiki, bali kweli anapenda kukaa imara katika imani yake mwenyewe, kwa nini hajitolei ili kuuawa? Kwa kuwa nadharia ya kimaududi kuhusu dini ndiyo njia ya pekee ya wokovu, hivyo Sheikh asingewatolea wafuasi wa dini nyingine haki hizo na ruhusa hizo. Mahubiri ya dini nyinginezo hayataruhusiwa katika serikali ya kimaududi. Sheikh Maududi anasema hivi: kuuawa kwa wenye kuritadi kumekwisha amulia swala hilo.
Kwa kuwa hatumruhusu Muislamu yote kuingia katika dini yoyote nyingine, swala la kuruhusu dini nyingine kuanzisha vituo vya mahubiri yake na kuhubiria imani hiyo katika mipaka nchi yetu halizuki. Sisi hatuwezi kuvumilia hiyo. Lakini je, kafiri anaweza kueneza dini yake baina ya makafiri wengine? Kwa mfano, je, inawezekana Wakristo wafungue misheni zao ili kuwahubiria Wayahudi ama Wahindu? Sheikh anasema Islamu haiwezi kuvumilia dini za uongo kuenea duniani. Wahubiri wa dini za uongo wanawezaje kupewa leseni ya kueneza uongo na kuwavutia watu kwenye moto ambao wanaosogelea wenyewe? Maududi mwenyewe anakubali kwamba Wayahudi na Wakristo ni ahli kitabu, watu wa kitabu, lakini wakitaka kuwageuza waabudu masanamu, waabudu moto na washirikina kuwa mwabudu Mungu mmoja, Mungu wa Musa na Isa, na kwa njia hiyo kuwasogeza karibu zaidi na Islam, hawaturuhusiwa katu. Kwa kifupi, Shekhe anamwachilia kafiri wa kuzaliwa tu kwamba asiuawe kama hakubali Islam. Lakini kama ni hivyo, kwa nini kumua kafiri mpya aliyeritadi? Kama kafiri mpya apaswa kuadhibiwa kwa vyovyote, kwa nini adhabu ya kifo? Kwa nini asifukuzwe nchini ama kufungwa jela ili jamii ya Kiislamu isipate kufarakana? Hapo Sheikh Maududi akiwa mwaminifu kabisa kwa hoja ya Mtakatifu Agustino anaeleza kwamba mwenye kuritadi anauawa kwa faida yake mwenyewe. Anasema kuna njia mbili za kumshughulikia mwenye kuritadi, ni kwamba anyang'anywe uraia ili yabaki kama haramia na kumfanya aishi peke yake, ama kukomesha uhai wake. Njia ya kwanza bila wasiwasi ni ngumu zaidi mno kuliko ile ya pili, kwani anakuwepo katika hali ambamo hayashi wala hafi. Kumua ndio bora, kwani kwa njia hiyo mateso yake na mateso ya jamii yanamalizika pamoja. Lakini adhabu ambayo Sheikh anampatia mwenye kuritadi haiafikiani na dhulma ya Mtakatifu Agostino kwa jazba ya upendo, kwani kuna maisha baada ya kufa, na kwa kumua mwenye kuritadi Sheikh anampeleka katika moto wa Jahannam moja kwa moja ili kumuondolea mwenye kuritadi shida za muda za kuishi kama aliyetupwa na jamii. Sheikh anamtupa katika mateso makubwa zaidi ya Jahannam. Juu ya hayo, Sheikh anamnyang'anya huyo mwenye huzuni nafasi ya kutubu na kupata wokovu. Japo kafiri anao nafasi ya kutubu wakati wowote katika maisha yake, lakini mwenye kuritadi hanayo hiyo nafasi, yani hana hiyo nafasi na kurejea kwenye Islamu upya na kunufaika na huruma ya msamehevu mkuu na mpokeaji toba. Kwa kudhihirisha upuuzi wa hoja ya Sheikh, mtu anaweza kuuliza, kwa kuwa adhabu ya kifo imewekwa ili kuwavunja moyo wanaoona ni jambo hafifu kugeuza imani wasipate kuingia katika jamii yetu, utafanyaje kwa kuwazuia watu wa aina hii wa kuyumbayumba wasipate kuzaliwa katika nyumba za Waislamu? Sera hii ya drakoni ya kutumia nguvu na mabavu ya kutokuvumilia hakukomi hadi ndani ya eneo la nchi ya Kimaududi, bali sera yake ya kuhusu mambo ya nje nayo imejengwa juu ya msingi wa kutumia nguvu na kutokuvumiliana. Sheikh Maududi anasema hivi: Islamu hainui kuleta mapinduzi hayo katika nchi moja tu ama nchi chache kadha, bali inataka kuyaeneza katika dunia nzima. Ijapokuwa ni wajibu wa chama cha Kiislamu kuleta mapinduzi hayo kwanza katika taifa lake, lakini shabaha yake hasa ndiyo kuleta mapinduzi katika ulimwengu mzima. Ni sawa kwamba lengo la Islamu ni kuleta mapinduzi duniani kote, lakini Islamu inataka mapinduzi ya roho, sio yale ya kikomunisti aliyokopa Sheikh kutoka kwa nadharia ya kikomunisti. Sio bahati tu kwamba mahojiano ya Kimaududi yanafuatana sana na hoja ya kikomunisti. Tia chama cha kikomunisti badala ya chama cha Kiislamu katika maneno ya juu, ukasikie miangu ya Marx na Lenin katika maandishi ya Sheikh Maududi. Mapinduzi ya Kimaududi hayana msingi wa uadilifu, bali chanzo chake ni kupenda vitu vya dunia na kujipa udikteta. Sera ya Kimaududi kuhusu nchi za jirani si mbali sana na sera ya kikomunisti kuhusu nchi za kigeni. Sheikh anaandika hivi: wanadamu wanahusiana wao kwa wao namna ambayo hakuna utawala wowote unaweza kuwa na uhuru kamili wa kutenda sawa na kanuni zake, isipokuwa kanuni hizo hizo ziwe zinatumika katika nchi ya jirani vile vile. Hivyo chama cha Kiislamu hakitatulia kwa kuimarisha Islamu katika eneo moja pekee, kwa kujihifadhi na pia kwa kurekebisha mambo kwa ujumla, bali kinapaswa kupanuka na kuenea kila upande. Upande mmoja kitaeneza nadharia yake na upande wa pili kitawakaribisha watu wa mataifa yote ili kukubali imani yake, kwani wokovu wapatikana humo tu.
Kama serikali hiyo ya Kiislamu ina uwezo na njia zake, itapigana na kuangamiza serikali zile zisizokuwa za Kiislamu na kuweka badala hizo serikali za Kiislamu. Fungu hilo hapo juu kwa kweli ni nakili ya Communist Manifesto kwa kugeuza kidogo baadhi ya maelezo ya mambo. Sheikh hasiti kuinasibisha sera hiyo ya kijeuri kwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi: hii ilikuwa ni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa zake walioongoka. Bara Arabu ambako chama cha Kiislamu kiliundwa kwanza lilikuwa ni la kwanza kutiishwa. Hapo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma mwito kwa nchi zote za jirani, lakini yeye hakusubiri kuona kama wanakubali mwito wake ama hapana, bali alipopata tu nguvu akaanzisha ugomvi na ufalme wa Rumi. Abubakar akawa kiongozi wa chama baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akazishambulia falme zote mbili za Rumi na Uajemi, na Umar mwishowe akashinda vita. Hilo ni tangazo la vita dhidi ya serikali zote za jirani zisizokuwa za Kiislamu. Serikali hizo ziko salama maadam serikali ya kimaududi ni dhaifu. Serikali ya kimaududi kisha watolea raia walio Waislamu wa kuzaliwa nafasi ya mwaka mmoja ili kujichagulia Islamu ya kimaududi au kuondoka na kukomesha upinzani wa kindani, itashughulikia kupigana vita na nchi za jirani ili kuziteka. Sheikh Maududi hakubaliani na maoni ya Waislamu wengi kwamba falme zenye nguvu kubwa za Wakristo na Wamajusi walitangulia kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar kwa shabaha ya kuiangamiza Islamu moja kwa moja, na ndipo Islamu juu ya kuwa na uwezo mdogo wakalazimika kupigana nao ili kujitetea.